Usicheke unapomwona muumini ameanguka katika dhambi. Usicheke wala usimhukumu. Lia machozi kwa ajili yake, muombee rehema. Kama unaweza mfate, mshauri. Lakini acha kugeuza anguko la mwenzio kuwa story. Wanaofurahia maanguko ya wenzao leo wako kanisani. Wanaotangaza maanguko ya wenzao na kuwahukumu ni watu wa kanisani, sio watu wa nje. Adui ni yule wa nyumbani mwako. Mungu atusaidie. Yesu anarudi. Upendo ulio nao uwe ni upendo wa kumwombea mwenye dhambi. Yesu anarudi. Upendo ulio nao uwe ni upendo wa kumwombea aliyeanguka na kutamani kusimama. Uliye na wanaopita mahali pagumu, usiwahukumu, bali kama unaweza nenda kamfanyie counseling, mshauri, msihi, kemea, lakini usimhukumu. Kuna watu wanapita kwenye changamoto hata wao hawajui wanatoka tokaje, wanahitaji msaada, lakini wale ambao wanatakiwa kuwasaidia ndo hao wanawanyoshea mikono na kuwasema. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kanisa limechukua jukumu la Mungu. Kanisa limeanza kuhukumu watu badala ya kuwaombea. Kanisa kazi yake kubwa ni kuombea. Kanisa ni mwombezi. Kanisa ni kuombea. Kanisa leo limeacha jukumu la kuombea wale walio katika dhambi. Kanisa lenyewe limeanza kuhukumu wale walio katika dhambi. Mungu na atusaidie. Tumeacha kazi yetu, tumechukua majukumu ya baba kuwanyoshea vidole walioanguka. Kanisa hili na kanisa hili. Kanisa hili linajiona bora kuliko kanisa jingine. Na ukikuta kanisa hili linasema kanisa hili, mambo ambayo hayapo hata kwenye Biblia, ni misimamo tu na mitazamo. Wametofautiana mitazamo. Lakini mitazamo hiyo ndio imefanya leo kanisa lina uadui. Mchungaji huyu na mchungaji huyu, huyu anamuona mbaya, huyu anamuona mbaya. Wametofautiana kwenye mafunuo. Huyu anamuona anamtumikia shetani, yeye ndo anajiona anamtumikia Mungu. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani kakwambia wewe uko sahihi? Maandiko yanasema wewe uliyesimama kuwa makini na uangalie sana usije ukaanguka. Ndio maana mimi hutanisikia kwa kinywa changu ninalisema kanisa wala huduma ya mtu vibaya. Kama nitagundua kuna mchungaji mmoja anaenda tofauti, nitamtafuta kwa kumstahi na kumstiri, nitamwambia. Nikiona sina uwezo wa kumfikia kumwambia, nitapiga magoti kulia na kumwombea. Lakini sitasimama kwenye mic na kuanza kuhubiri kanisa jingine kwamba wanahubiri vibaya, wanafanya nini. Uko wapi upendo wa kanisa? Kanisa kazi yake, usisahau kanisa, ninakutangazia kanisa. Kanisa ni mwombezi, unayetakiwa kuliombea kanisa. Unayetakiwa kuwaombea wachungaji, unayetakiwa kuwaombea watumishi na manabii wa Mungu, sio kwa hukumu. Wewe ni nani uhukumuye mwingine? Wewe ni bora kuliko mwingine? Ni muda wa maombolezo na kulia kabla Yesu hajarudi. Kanisa likuto lina umoja. Leo kanisa halina umoja, ni uongo. Hamna umoja. Hamna umoja. Wanakwaya na waimbaji wakikutana wa makanisa tofauti, hata kama ni ya dhehebu moja, hawaendi kumwabudu Mungu, wanaenda kushindana, wanaenda kufunikana. Wahubiri unaweza ukawaona wamekaa na kola zao, maadamu ni madhehebu tofauti au makanisa tofauti. Nataka nikwambie ukweli, wengi wanakaa pale, mara nyingi kunakuwa ni unafiki ndio mwingi, lakini upendo wa kweli hakuna. Na ni rahisi sana mchungaji akaja kwenye huduma yako akasikiliza unachohubiri, lakini hasikilizi neno la Mungu, anasubiri ukosee apate cha kusema. Kwa amekaa hapo chonjo kuona makosa, sio kusikiliza neno la Bwana. Manake wanataka kuona unakosea sana ili wakuseme, sio ili wakuhubiri. Ngazi ya kanisa hakuna upendo. Kanisa na kanisa upendo hakuna. Hawaombeani zaidi ya kushtakiana na kusema. Sasa hivi ni rahisi sana kukuta watu wa kanisa moja, maaskofu ama wachungaji, wanapelekana mahakamani kwa ajili ya kunungunikiana kwa nafasi za kikanisa, kwa ajili ya kunungunikana, wanatengana. Haiwezekani mtu wa dunia ndio alete hukumu kwenu nyinyi watu wa Mungu. Haiwezekani mahakama ya kidunia ndio ije wapatanishe ama ije ilete suluhu kwenu nyinyi watu wa Mungu. No, si Sisi kama kanisa tunatakiwa kurudi na kuomba na kumwambia Mungu atusaidie kuwa na umoja. Kanisa linatakiwa kurudi kwenye umoja. Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake. Anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na doa, lisilokuwa na makunyanzi. Anakuja kuchukua kanisa lililonyooka ambalo halina utenganaji wala mafarakano. Mafarakano Yesu hayataki. Yesu analitaka kanisa lake. Majira yamefika. Watu wa kanisa duniani kote msikie sauti. Oh, sauti ya Mungu ikinena, tengenezeni njia za Bwana, yanyosheni mapito yake, maana mwana wa Adamu yuko mlangoni anakuja. Uko wapi upendo wa kanisa? Uko wapi upendo wa dhehebu na dhehebu? Mungu na atusaidie. Muumini kwa muumini, kanisa kwa kanisa, mchungaji kwa mchungaji, askofu kwa askofu, kwaya kwa kwaya, waimbaji kwa waimbaji. Yesu anawaita mkawe na umoja, mkiombeana na kuomboleza pamoja kwa ajili ya upendo wa Kristo. Yesu anarudi kuchukua kanisa lililo na umoja, lisilokuwa na mawaa. Yesu anakuja kunyakua kanisa ambalo upendo wa kweli uko ndani yake, sio kanisa ambalo linahukumu wengine badala ya kuombea jingine. Hutakiwi kuhukumu kanisa jingine wala huduma ya mwingine, unatakiwa kumwombea mtu akae kwenye mstari kwa jina la Yesu. Sema amina.